Basi hatua ya kwanza, utaandaa malighafi zako kama zinavyoonekana. Utazipangilia hakikisha kwamba zote zipo. Kuna sulfonic acid kwa ajili ya kusafisha, kwa ajili ya kuondoa uchafu. Hiyo inayofuata kwenye nailoni ni silesi au Texapon, ina majina mengi. Watu wengine pia wanapenda kuita Ungarol, lakini lazima uwe na perfume. Tafuta flavor nzuri ambayo inanukia vizuri kiasi kwamba mteja akichukua sabuni yako au bidhaa yako basi atamani tena na tena kutumia bidhaa yako. Kuna glycerin, kuna preservative, kuna chumvi, kuna soda ash, kuna rangi, kuna glycerin na zingine. Lakini pia nina kitabu ambacho nimeandika kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Mwandishi ni mimi Mwalimu Almasi. Nimeandika bidhaa nyingi kuanzia sabuni ya maji, tiles cleaner, jiki aina zote, lotion, kuna shampoo, scrub, mafuta mgando, hair conditioner, shower gel na bidhaa zingine nyingi. Kitabu hiki utajipatia popote utakapokuwepo, kiko katika mifumo miwili, kuna PDF na soft copy. So namba zangu hizo hapo, Mwalimu Almasi 0783 500 971. Unaweza ukanipigia ukachangamkia fursa hii ya ujasiriamali. Kumbuka kwamba yamkini umesoma lakini hukufanikiwa kupata ajira, lakini kupitia chaneli hii ya LODNESS Enterprises basi utaweza kujiajiri na kuwa unatengeneza bidhaa zako mwenyewe na kupeleka masokoni ukajipatia kipato ukakidhi mahitaji yako na familia pia. Kwa karibu sana, ni mimi Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Ikiwa unapenda kujifunza makala mbalimbali ya ujasiriamali basi nikualike na nikukaribishe pia. Unaweza ukasubscribe, unaweza ukalike, unaweza ukashare, unaweza ukatuma maoni yako pia, nitakukaribisha. Kwa hiyo hatua ya kwanza nitachukua maski kwa ajili ya kujikinga ili basi nisipate athari au kuchukua tahadhari, kwa sababu natumia kemikali. Vizuri ukachukua tahadhari ukajikinga. Nitavaa kwa ajili ya kufunika mfumo wa hewa, yani pua, mdomo, na nitaanza ukorogaji wangu. Nitaanza kwa kuweka chumvi pamoja na siles. Hatua ya kwanza kabisa, zingatia hilo kwamba cha kwanza ambacho kinatangulia kwenye mkorogo wangu ni chumvi na siles. Lakini yamkini unatamani kujua vipimo, basi unaweza ukachukua kitabu au unaweza ukachukua namba zangu ukanicheki WhatsApp nikakuunga kwenye madarasa yangu. Ukiamua mimi niwe mwalimu wako pia kwa ajili ya kukufundisha na kukusimamia, karibu, ninakualika. Vyote vinawezekana. Kwenye ujasiriamali huwa hakuna kitu ambacho mimi naona kinashindikana, isipokuwa ni mindset ya mtu ikikubali kufanya jambo, basi hilo jambo linawezekana. Kwa hiyo nitaendelea kuweka maji jagi moja kila baada ya muda fulani, lakini baada ya kukoroga kufikisha jagi tatu, nitachukua maji lita 3 pembeni kwenye ndoo ndogo, lakini kwenye haya maji nitaweka soda ash. Yes, hii ni soda ash, inaitwa soda ash light au sodium carbonate pia au magadi, ina majina mengi. Na hii ni sulfonic acid, lakini jina lingine inaitwa lapsa. Nitaichanganya pamoja na soda ash kwa pamoja. Uzingatie unapokoroga hii hapa chombo usijaze maji kwa sababu itamwagika, itafoka. So kuna reaction kati ya soda ash pamoja na sulfonic acid. Baada ya hapo nitakoroga vizuri kabisa. Zingatia ukorogaji, watu wengi wazembe kukoroga. Sasa ukiwa mzembe basi sabuni yako itajitenga mwishoni. Baada ya kumaliza kila kitu umepaki, sabuni yako itajigawa katika mafungu mawili. Nitarudi kwenye ule mkorogo mkubwa. Zingatia hizi procedure hizi. Narudi kwenye ule mkorogo mkubwa, ninaweka preservative ya kuhifadhi sabuni yangu isiharibike. Ninaweka glycerin ili kwamba mteja wangu anapotumia sabuni yangu basi asipauke, ili kwamba sabuni yangu imwache mteja katika hali nzuri. Lakini pia nina lavenda hiyo hapo ninaweka kwa ajili ya marashi, ili kwamba sasa mtu anapotumia sabuni yangu aidha kudekia basi inukie vizuri. Baada ya hapo pia nitachukua mkorogo wa soda ash na sulfonic, nitaambatanisha pamoja na nitaendelea kukoroga ili kupata matokeo mazuri zaidi. Kumbuka, kwa kuwa huna mashine, basi nguvu zako ndo itakupa matunda mazuri ya bidhaa yako. So juhudi zako za kukoroga haitakiwi uwe mvivu kukoroga. Na ukitaka sabuni yako itoke vizuri, basi zingatia sana issue nzima ya vipimo. Yaani sabuni sio kwamba labda kuzidisha kitu fulani au kupunguza kitu fulani, hapana. Matokeo ya sabuni ni ratio nzuri ulizotumia za viambata vyote kama sulfonic, kuna siles, kuna chumvi, glycerin, rangi, perfume, vitu vyote hivi vinatengeneza sabuni, lakini lazima viwe katika mpangilio mahususi wa vipimo. Kwa hiyo mimi nikukaribisha kwenye madarasa yangu kama unapenda kujifunza. Hii ni fursa, ina uwezo wa kukusaidia na ukapiga hatua kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo yamkini umekaa pale unatamani kujifunza, unaweza ukachukua hizo namba ukanipigia. Kwa hiyo hatua ya huko mwishoni kabisa unaweza ukaweka rangi, lakini rangi huwa haina kipimo. Rangi unakadiria. Ikiwa unapenda kujaza rangi sawa, ikiwa unapenda kuweka rangi kwa mbali, vyovyote ni pendekezo lako au pendekezo la wateja wako. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Ni mimi Mwalimu Almasi, napenda sana kuwasaidia wajasiriamali. Karibu sana. Usisahau pia kusubscribe, kulike, kushare pia.